Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Wa ba'd, ndugu yangu, ndugu zangu, waadhi umeshasema na umekwisha, lakini sisi ni wawakilishi wa sahibi al-maqam, tumo katika msafara wake, na inshallah tunaombea dua wote mashekhe waliozungumza, darasa zao tusichukue. Lakini ninaloliomba mimi ndugu zangu hawa wa mada ya kwanza ya Kadiani hawa, sisi watu wa Shadhili, hii kazi kaifanya Sheikh Nuruddin kule Lindi na vitabu akatunga na akatuachia kazi hii tunayo. Tunataka ufadhili wenu tu nyinyi matajiri mtupe, tuwafuate wale makadiani mahala popote walipo, ili tuwaonyeshe kazi. Tulikuwa na kazi ya Wahabi tumemaliza, sasa tukaanza kazi ya Kadiani. Hili tunalo kwa sababu liko nyumbani kwetu, na ndio sera ya Sheikh wetu Sheikh Nuruddin alizimisha sera ya ukadiani kule Lindi. Tarehe mpaka sasa ukichukua ile tarehe ya Miminyana Sheikh kule mpaka sasa takriban miaka 100. Miaka mingi sana. Vitabu tunavyo kumbukumbu, lakini sasa hivi maadamu huyu anakuja kifedha, mtambue Uislamu utatekwa kwa sababu ana fedha. Lakini sisi mabingwa wa kuzungumza na yule bwana, lazima nyinyi matajiri mtuwezeshe. Maana wenzetu wanatembea na magari, sisi hata basikeli hatuna. Hivyo tutaweza? Kila kazi ya uwezo na uwezo. Lazima tupate uwezo, tuwezeshwe. Kila anayetaka kuivunja dini hii mtego wake mkubwa ni fedha. Lakini na sisi sasa Waislamu, mashehe kama ni hawa hata baskeli hawana, mtambue kwamba watavurugwa watu wetu, hasa vijana wa sasa. Na inshallah taala naona wekundu wa Msimbazi wanachomoza hapa. Sallallahu Muhammad. Shekhe, hizi hela katutaniondoka utangawia kidogo. Sallallahu Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu bwana Kisoma kanimaliza, mtaalamu mmoja hapa kanimaliza, na huyu bwana akazungumza hapa kamaliza, lakini tumzungumze huyu Mtume Muhammad. Siku ile inashuka ile aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kumetokea nini siku ile? Lazima uwe na tarehe hii. Siku ile kumetokea nini? Baada ya kushushiwa mtume aya hii, Jibrili ataka kuondoka, aachane na mtume pale. Mtume akamuuliza Jibrili, hal wajadta fi hadhihi rahmatin min shay'in? Wewe Jibrili wataka kuniondoka, wewe umepata nini katika hii rehma ya mimi kuletwa? Ni rehma ya ulimwengu, wewe umepata nini? Asema, kwako nimepata, na mimi Mungu amenisifu baada ya wewe kuja, ndio napata sifa, napata sifa kwamba kwako wewe ndio unasifiwa na Mungu kwa rehema yako. Umesifiwa nini pale Mungu aliposifu kusifu mimi kwa sababu innahu laqawlun rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Sifa hii haikupatikana ila kwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Jibril anasifiwa na Mungu, dhi quwwatin, mwenye maguvu mengi, inda dhil arshi makin, mwenye arshi tukufu.
Huyo Jibril mutai, mwenye kutiiwa, thumma amin, kisha mwenye kuaminiwa kuleta wahyi kwa mitume. Sifa hii imeletewa kwa baada ya kuja mtume na Jibril apata sifa. Sio mtume. Kote kote huko alikuwa kang'ara, hana chochote. Wantizama ndio hivyo hivyo. Sallallahu Muhammad. Kisoma wansikia? Wansikia? Vyombo vipo na sisi. Sallallahu Muhammad. Mtume huyu tunayemsifu hapa ni yule mtume ambaye siku itafika. Sheikh aligusia kidogo, naona niendeleze kidogo, manake simalizi na mimi mpaka nisome kasida yao. Mwantiza, lazima nami nisome kasida yao. Wengine jasho limefika kiunoni, wengine jasho liko tumboni, mwingine apiga mbizi kabisa, na jua limesogea, ubongo unachemka. Sala mtume ataendewa Nabiullahi Adam. Adam we, hali ni mbaya, muombe Mola wako ije hukumu, kila mmoja ashike njia yake. Atafuatwa Adam. Adam aseme leo inanitosha nafsi yangu, mimi nilikula tunda kule peponi, nilikaa mimi miaka mingi tu peponi na kula supu, nikaletewa binti mmoja wa hatari yule. Kutizama ubavu wangu wa mwisho, katokea binti, macho yanang'ara kweli kweli, alinihangaisha katika pepo. Sallallahu. Nikala tunda. Leo ndio siku ya hukumu, sina kauli, tokeni nendeni, nendeni kwa Nuhu. Afuatwe Nuhu naye. Nuhu naye aseme mimi Nuhu niliomba dua nikamwambia Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Usiache kitu. Hawa wamepinga tauhidi na wamendharau kweli kweli hawa. Mvua ikashuka kutoka mbinguni na maji yakatoka ardhini yakakutana, hakibaki kitu. Lakini ile watu wangu mimi wamekufa, lakini Makima wamekufa, Ngegere amekufa, Nguchiru amekufa, Tumbili amekufa. Leo watakwenda kwa Mungu kuuliza na sisi tumefanya nini? Wewe umewaletea tauhidi yale majambazi, sisi tuna tauhidi imetudhuru nini? Huyu Nuhu katuonea sisi. Tokeni, leo ina vita kubwa. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim ya Rabbi nafsi naye aseme mimi nimesema uongo, mimi nimesema uongo. Walipomtaka twende kule kwenye sikukuu zao, nikamwambia inni saqim, mimi mgonjwa. Nimesema uongo. Tazama uongo mzuri anauogopa mwanamume yule, uongo mzuri kama huyu, kumbe ataka kuvunja masanamu yao. Leo siku waongo wote wanahukumiwa. We kazi yako ni umbea. Umo? Yani uongo kama huu mwanamume yule kauogopa. Wewe ni kusema uongo kwenye vijiwe. Na leo kama si mbea huwezi kunywa kahawa kwenye kijiwe. Inna lillahi. Tokeni kidogo. Twende wapi? Nendeni kwa Musa. Musa atamkuta. Musa, tumekuja shufaa ya Musa, muombe Mola wako, hali mbaya. Musa aseme mimi nilimpiga gumi mtu wa Firauna kule Misri, akakata pale pale, gumi moja akakata. Leo wauaji wote leo wanahukumiwa leo, mimi ni ua, tokeni, mimi ni muuaji. La ilaha illallah. Haya, tufanyeje? Nendeni kwa Isa, nendeni kwa Isa. Isa akutwa amekaa katika kivuli hivi, mitume amehifadhiwa, rafiki yangu, wanakula supu zao kidogo kidogo. Isa anaye aseme, nyinyi wana mwenda wapi? Asema sisi twaja kwako, umuombe Mungu wako, adhabu imekuwa ngumu hii, hali ni ngumu. Asema mimi kule dunia nimeitwa Mungu, mimi mwana wa Mungu. Hawakutosheka watu wangu, Wakachukua mabanzi ya miti wakavaa shingoni, wamekufa nayo, wakazikwa nayo mabanzi ya miti hayo. Inna lillahi, na kondo kubwa na vita, mimi nina vita. Nyi jamani, ondokeni. Twenda wapi? Nendeni kwa habibillah, kwa Mtume Muhammad. Mtume aseme analaha anala, hilo langu bwana. Sallallahu alaihi wasallam. Mwahangaika bure, hakuna. Ya qailan rabbi da'utuka ummati fayujabu min rabbi samawati nida.
النداء.
Ya qailan rabbi
ربي دعوتك أمتي فيجاب من وادي السماوات النداء.
fayujabu rabbi في khalqina ishfa
اشفع يا محمد إننا
في khalqina ishfa ya Muhammad innana bil haqqi lam nukhlif li amrika maw'idu
نخلف الأمرك موعدا بالحق لا
lam nukhlif li amrika
أمرك موعدا.
Ya qaila, msemaji mkuu, siku hakuna msemaji, kila mtume kabana ngenge. Ndio hana kauli manake, kabana ngenge. Ndio kila mtume kimya. Ya qaila, msemaji mkuu, siku ambao hakuna msemaji ila wewe. Utamwambia ye Mungu, Rabbi inni da'utuka ummati, mimi nawaombea ummati wangu, maana ummati wangu wa Nuhu ummati wake, wa Isa ummati wake, wa huyo nani cho nani yote ummati wake, wa Nuhu ummati wake, wote wote, taka taka zote ni ummati Muhammad. Rabbi da'utuka ummati, na kuomba ummati wangu natembea. Fayujabu min rabbi samawati nida, atajibiwa mnada kutoka kwa Bwana wa mbingu saba huko. Fi khalqina, Muhammad, kwa viumbe wote, ishfa, omba upewe. Ishfa, omba Muhammad upewe. Innama innana, haki ilivyo, bilhaqi, kwa haki, lam nukhlif liamrika mawida, haitapingwa amri yako, nikiaga toka inaumbwa mbingu na ardhi, wewe ndio shafaatu umma. Wantizama, ndio hivyo, ndio mganga anayetushughulisha hapa sisi. Huyo ndio mganga aliyotuweka mpaka saa hizi. Mwanamume atakayesababisha ulimwengu wote umenyamaza, hakuna bushi, hakuna nani, hakuna mbea yote, wote kimya. Mungu atujalie kheri, Mungu atujalie kheri. Sheikh Omar, Mungu atujalie kheri. Na sisi tunamtangaza mtume kama mlivyosikia vijana walichemka hapa na kasida zetu hizo zote zote, sayaya yake ni Mtume Muhammad. Kuna kuimba mtume hapa, baba yangu Sefu Muhada kavimba upande, hakuna, ni mtume tu, ni mtume tu, ni mtume, ni mtume tu. Mungu atujalie kheri inshallah. Jamani, usiku umekwenda sana, na sisi wengine tutatanga usiku huu, na inshallah taala shemeji yangu anajua hili, sio atamfanyaje, lakini tumetimiza hadhara ya Mtume Muhammad.
Na yote nyote mliokuja, malipo yenu yako kwa Mungu. Kila aliyoshughulikia mtume atalipwa na Mungu. Nyinyi wenye kuzuia mchango wa mtume, lakini makadiani watafuta tatizo kwa mtume. Swala mtume. Tatizo nyinyi makadiani mtafuta tatizo kwa mtume. Kuweni kwa mtume huyu, kwani we Mirzai wewe, huu utume umeutoa kwa mama gani wewe? Huyu ndio mtume. Tizama hawa, mtu mmoja tunasema katika sera ya mtume, thumma arra nafsahu ala alqabail biannahu rasulullahi fil ayami almawsimiyya. Wakati ulikuwa wakati mtume anawakuta majambazi wale makuraishi wabaya, anaambia mimi ndio mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kadiani hujazaliwa na baba yako. Mbea mkubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.